Fresh.
Bwana, mara ya mwisho nilipokuja hapo ulitamba sana. Ulitamba sana mechi dhidi ya Azam. Kiko wapi ndugu yangu?
Kocha kaamua kutukita mwenyewe.
Kocha tena?
Ni yeye kaamua kutukita mwenyewe.
Yaani kocha nani?
Si Fadlu.
Yaani sasa Fadlu alifanya nini katika ule mchezo?
Fadlu kaleta utoto. Kwa timu imekatika katikati rafiki yangu, alafu unang'ang'ania na wao wachezaji, namba 6 imekufa, namba 8 imekufa. Shomari Kapombe kachoka, Shabalala kachoka, bado unang'ang'ana nao dakika 90. Wapi ushawahi kuona?
Lakini mbona mambo yalikuwa mazuri kabisa mpaka 2-1.
Sawa, sio tatizo, lakini si unaangalia timu wewe, si kocha. Si unaangalia timu imekatika sehemu gani? Ngoma ameshatepeta. Fanya sabu, kocha kang'ana na wachezaji wale wale dakika 90. Wapi ushawahi kuona hivyo? Kuna wachezaji ambao wanacheza dakika 90 na kuna wachezaji ambao hawamalizi dakika 90. Atuletea utoto ule.
Bwana, mashabiki wa Simba wanaonekana hamna uvumilivu kabisa.
Uvumilivu tunao, sio kwamba hatuna uvumilivu, tunao, lakini kuna vitu vingine ukifanya utoto, mpira mchezo wa wazi brother.
Kwani kaka mlifungwa?
Hatujafungwa, tumesuluhu suluhu wenyewe mbaya kwetu.
Sasa inakuwaje mbaya kwani wakati umepata pointi moja ndugu yangu?
Hapa tunafukuzana pointi moja moja faza. Yaani ukifanya masiara,
Mna mechi tarehe 8 ambao mnakwenda kujiuliza.
Hiyo ndio inaenda kuamua. Na je tukipigwa na Yanga?
Kwani mnaona mnaweza kwenda kufungwa na Yanga?
Au mpira mzee. Huu mpira.
Kaka umebadilika kaka.
Hapa nimebadilika vipi?
Au kuwa wewe unayesema haya maneno kaka. Mpira kwa kweli mpira. Ndugu yangu.
Huu mpira mzee unadunda. Hapo.
Ukasema Azam watapasuka vibaya mno wewe huyo.
Walikuwa kweli wanapasuka. Si kocha mwenyewe kaamua
Kwani lile goli ile ambalo limefungwa na Azam, makosa alikuwa ni ya nani? Lile la Zidane Sereri.
makosa ya Shabalala.
Shabalala alifanya nini pale?
Sababu yeye ndo alikuwa na yule mchezaji mpaka anatoka anaenda kuchukua mpira, Shabalala yani kama hayupo uwanjani.